Mradi wa ukarabati zahanati ya Kasuga. Taasisi ya Sigula Wezesha Foundation iliona umuhimu wa kuunga mkono jitihada za serikali katika sekta ya afya katika wilaya moja ndani ya mkoa wa Kigoma kwa kuanzia. Hivyo bodi ilikutana na kwa pamoja tulikubaliana tuanze ukarabati wa zahanati katika wilaya ya Kakonko. Hivyo timu ya Sigula Wezesha Foundation ilifika wilayani Kakonko na kukutana na daktari wa wilaya na akatupa ruhusa ya kupita kwenye zahanati mbalimbali. Hatimaye timu yetu ilijiridhisha kuwa zahanati ya Kasuga inastahili kunufaika na mradi huu. Hivyo Sigula Wezesha Foundation kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, serikali ya kijiji cha Kasuga, kwa pamoja tulikubaliana kufanya ukarabati katika jengo la baba, mama na mtoto katika zahanati ya Kasuga, ukarabati ambao ulianza tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020 mpaka tarehe 17 mwezi wa pili 2021 ambayo ni jana. Ukarabati huu ulikuwa unahusisha ujenzi wa sakafu, bati, kupaka rangi, kuweka ceiling board mpya, kurekebisha madirisha na kuweka vioo pamoja na nyavu. Inalikabidhi jengo hili kwa viongozi wa kata ya Kasuga ili liendelee kutumika. Nyote wananchi wa Kasuga ni mashahidi kuwa kazi ya ukarabati imefanyika kwa ufanisi na jengo limemeremeta. Ukarabati huu umegharimu kiasi cha shilingi 4,152,500 kwa gharama zote zilizotumika kufanikisha ukarabati huu. Na pesa zote hizo zimetolewa na taasisi ya Sigula Wezesha Foundation.
Maana yake litakwenda sasa kuchangia utoaji wa huduma bora, kwa sababu huduma bora ni kitu ambacho kinajumuisha mambo mengi. Mojawapo ni maeneo mazuri pia ya kutolea huduma. Kwa Kasuga peke yake tu jengo hili maana yake ni msaada kwa takriban watu 7296 kwa takwimu ya hivi karibuni. Lakini hususan kwa baba, mama na mtoto, jengo hili sasa lipo litahudumia kina mama takriban 291 ambao katika umri wa kujifungua hapa Kasuga. Lakini si tu Kasuga, pia na baadhi ya maeneo yanayozunguka kijiji hiki cha Kasuga, kwa sababu kimsingi mtu anachagua sehemu ambapo anakwenda kupata huduma. Kwa hiyo shukrani hizo, nafikiri sasa nitoe rai kwa wanakijiji wa Kasuga na maeneo yanayozunguka Kasuga kwamba tayari sasa huduma itaenda kuboreka zaidi, na sisi tuko tayari kufanya usimamizi kuhakikisha huduma hiyo inatolewa. Na kwa jengo hili sasa, maana yake tuwaombe tu akina mama wale ambao wamekuwa wanafikiria kwamba kujifungulia nyumbani ni salama zaidi, waje tu, sisi tuko tayari kuwasaidia kupitia watoa huduma wetu katika zahanati ya Kasuga.
Hili jengo limekarabatiwa na mwenzetu, ndugu yetu, dada yetu ambaye ameona umuhimu wa kulikarabati hili jengo. Kwa kukarabati hili jengo ametengeneza mazingira mazuri sana ya kujifungulia mama zetu. Sote tunakumbuka hili jengo lilikuwa sio zuri sana, na inawezekana wengi walikuwa wanakimbia hapa kuja kuzalia hapa, wengine wanazalia majumbani kwa sababu ya hili jengo. Sasa jengo limekarabatiwa, niwaombe tulitumie sasa, si ndio? Si ndio? Tuache ile tabia yetu ya kuzalia majumbani bwana. Sasa tulitumie hili jengo kwa ajili ya kuzalia, kwa sababu tayari lina mazingira mazuri. Kwa hiyo tumshukuru mbunge wetu, mbunge kijana, ni mbunge anayetokana na vijana ambaye anatakiwa uhudumu Tanzania nzima, lakini kwa kuona umuhimu wa Kakonko ameamua kuanzia Kakonko. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana na tunampongeza kwa hili ambalo ametuletea. Kiasi alichokitoa watu wengi wanaona kama ni kidogo, lakini kingi sana, kikubwa mno, kwa sababu ametengeneza mazingira mazuri wa kina mama kujifungulia. Jengo lilikuwa linavuja, sasa hivi sasa limeshakarabatiwa vizuri. Nimeiona pale sakafu nzuri, limepakwa rangi na naambiwa na vifaa vile vile vitaongezwa mle ndani. Ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie pale alipochomoa, pale alipotoa.
Kwa hiyo tumekuja hapa, tumefanya jambo hili Lakini yote hii ni namna tu ya kurudisha shukrani kwenu na kuwaonyesha upendo. Kwa taasisi ya Sigula Wezesha Foundation ni taasisi ambayo pamoja na mambo mengine yote ya kuwawezesha vijana, akina mama na watu wenye ulemavu kiuchumi, pia inafanya shughuli za kijamii kama hizi. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama, niwaombe sana vijana na kina baba kwamba jengo limekarabatiwa na nyie mmeliona, ni wajibu wetu kulitunza. Tunaelewana? Ni wajibu wetu kulitunza. Binafsi ni mpaka mambo yote yanatokea sikuwa nimekuja kuliona. Nilikuwa naambiwa tu leba kuna vuja, mtu anapoingia kujifungua kama mvua inanyesha ananyeshewa. Kwa hiyo tumewatengenezea kitu ambapo sasa mnapata huduma katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ni juhudi zenu kama ambavyo amesema mbunge, msimuangushe, muendelee kupambana ili muitumie ile odi vizuri, sawa? Lakini nilitaka niwape fursa kwenu kina mama na vijana. Hii Sigula Wezesha Foundation ni kitu gani? Imesoma kwenye taarifa, ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, ila ina malengo makuu matatu. Lengo lake la kwanza ni kuwawezesha vijana, akina mama na watu wenye ulemavu kujikwamua kiuchumi. Lakini lengo lake la pili ni kutoa mafunzo na elimu ya kimaisha. Na la tatu ni kuwajengea vijana na watoto uwezo wa kiuongozi. Sasa hii ni fursa naileta kwenu Wanakasuga, kama mtaona inafaa mtaichangamkia. Tunaposema kuwawezesha kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi, tunafanya nini? Sisi Sigula Wezesha Foundation tuko tayari kuwapatia mafunzo vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, na mwisho wa siku kuwapatia mitaji waende wakaanze mambo yao hasa ya kibiashara ili kuwajenga kiuchumi. Lakini ofisi yetu kwa sasa kwa mkoa wa Kigoma ipo Kigoma mjini. Ukifika ofisini pale utapewa maelezo mazuri, na tumeshakwisha anza. Mpaka sasa tuna vijana 9 tunawafadhili, tunawapatia, wapo kwenye chuo kimoja, tunawalipia ada ya yote, na wakimaliza mafunzo yale tutawapa mitaji ya kuanzia waende wakaanze kile walichofundishwa. Huenda ilikuwa haijafika Kasuga, lakini nitumie nafasi hii pia kuwaambia ni fursa kwenu vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Tunafadhili vikundi vinavyojihusisha na kilimo, ufugaji, hata biashara. Kwa hiyo niwaombe tu au nitoe rai kwa vijana na wakina mama tuchangamkie fursa. Na mimi kama mbunge wa vijana, lakini huwa namalizia mbunge wa vijana niliye mama, nitashirikiana sana na vijana na kina mama wenzangu. Mimi ni mama mwenzenu. Kwa hiyo nitashirikiana na vijana na kina mama wenzangu kuhakikisha tunakwamuana kiuchumi. Si ndio? Leo kuna wakina mama anatamani umsaidie tu shilingi 200,000 akaanzishe mradi. Leo kuna wakina mama anatamani umpatie shilingi 100,000 akafungue mradi wa kuuza vitumbua. Leo kuna wakina mama ana shamba lake anakosa mbolea. Kwa moja ya vitu ambavyo Sigula Wezesha Foundation inavifanya ni hivyo, kukusaidia ukamilishe jambo lako, na kuna utaratibu wa kurudisha kidogo kidogo mpaka pale utakapokuwa umemaliza. Sio kama tunaelewana? Kwa naitoa hii fursa kwenu vijana, mchangamkie fursa. Sigula Wezesha Foundation tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Na mimi kama mbunge wa vijana niliyependa sana, niliyetamani sana kuanza na Kakonko. Na sio Kakonko tu, kuanza na Kasuga. Natamani sana Kasuga muonyeshe mfano, mchangamkie fursa mapema kuliko wengine.
Kwa jina naitwa Christina Ezekiel Mikaeli. Tunapenda kumshukuru Sylvia kwa kutusaidia zahanati hii. Jengo hili lilikuwa zuri, lakini mwanzoni lilikuwa haliridhishi. Lakini kwa sasa hivi jengo limeng'aa na limependeza vizuri, na tunapenda kumshukuru sana, na Mungu azidi kumzidishia neema ya kupata kibali kama hicho. Na sasa hivi ndio maana tutakuja kujifungua sehemu nzuri iliko salama, na tunapenda kufurahi sana.
Okay, amesema mambo ya utunzaji nini, nyie mnaweza kuzungumzaje juu ya utunzaji?
Tunzaji tunabidi kwamba tuwe tunang'alisha mazingira ya zahanati, Tuwe walinzi wa majengo haya na tuzidi kulinda familia za watoto wetu na pia kulinda watoto. Jinsi tutakavyokuwa tumepata huduma, tuendelee kutunzana hivyo hivyo na waganga, na pia wazidi kutuongoza vizuri na kutuhudumia salama.